Hali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumbule Baba Zina. Hapa nilipo nakuletea taarifa inahusiana na utata ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii ukihusisha kesi zinazomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya ambaye hivi sasa yupo katika gereza la Karanga mkoani Kilimanjaro. Na kati ya utata ambao umeibuka kwenye mitandao ya kijamii kuna charge sheet mbili. Ya kwanza inayomwonyesha aliyekuwa meya wa manispaa ya Moshi Juma Raibu ambaye ni diwani wa kata Bomambuzi, lakini pia kuna charge sheet nyingine ambayo haimuonyeshi. Lakini kama haitoshi, pia kwenye mitandao ya kijamii kuna posti ambayo ilikuwa imepostiwa ikionyesha kwamba Lengai Ole Sabaya amekwama kiuchumi, hali yake ni mbaya, dhoofu kabisa ile hali, na ikihitaji watu ambao ni rafiki zake, jamaa na marafiki na wanaompenda wamchangie kwa ajili ya kugharamia gharama za mawakili na uendeshaji wa kesi. Na katika hiyo posti ambayo ni kama kipeperushi, kulikuwa kuna picha na namba ya simu ya wakili ambaye aliwahi kumsimamia katika kesi za awali ambaye ni wakili Fauzia Mustapha. Baada ya kipeperushi hicho kutembea kwenye mitandao ya kijamii, kikaja kipeperushi kingine kwa ajili ya kukanusha hilo na ikadai kwamba hiyo ni feki na ipuuzwe. Sasa Global TV tumezungumza na wakili Fauzia Mustapha kwa njia ya simu atueleze kile ambacho kinaonekana utata, uhalisia wake ukoje.
Wakili Fauzia, habari ya leo?
Salama za kwako?
Salama tu. Mteja wenu tunaona ana kesi nyingine Moshi katika mahakama ya hakimu mkazi. Labda katika hiyo kesi bado unamsimamia ama ametafuta mawakili wengine?
Ndiyo. Bado mpaka sasa sijapata instructions za hiyo kesi ya Moshi, lakini sina taarifa kama kuna mawakili wengine ambao wamewekwa.
Okay.
Yes.
Baada ya kesi hiyo kutajwa, labda tupitishe hiyo kesi ni dhidi ya nani na unaweza asiwe mteja wako lakini tu ukawa umeifahamu, kwa sababu kuna watu wengine ndio kwa mara ya kwanza labda wanasikia tunazungumza kuna kesi nyingine iko Moshi.
Kwa taarifa ambazo mimi nilipata na kwa charge niliyoiona ni mashtaka ambayo karibu inafanana na hii kesi inayokaribia kutolewa maamuzi, ambayo kuna makosa ya rushwa, matumizi mabaya ya madaraka na kuongoza genge la uhalifu, ambaye mlalamikaji kama nakumbuka vizuri ni anaitwa Frederick Swai. Yes, ambaye analalamika kwamba alitoa kiasi cha shilingi milioni 30 kama rushwa.
Okay.
Yes. Nadhani kwa ufupi hicho tu, na mimi ndio nilichokiona kwenye charge.
Sawa, kwa sababu umehitaji charge sheet pia na umeiona, na kwa hakika mawakili huwa mnapata taarifa ambazo ni rasmi sana kuhusiana na charge sheet. Kuna utata mmoja kwenye mitandao ya kijamii. Inaonekana kwenye charge sheet walikuwa washtakiwa watano, lakini kuna nyingine pia charge sheet inaonekana washtakiwa ni wako sita.
Ndiyo.
Linaonekana jina la aliyekuwa meya wa Manispaa Moshi Juma Raibu, naye amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaonekana kwenye charge sheet nyingine na kwenye charge sheet nyingine ambayo ni ya mara ya kwanza iliyotoka haonekani.
Yes. Yes.
Usahihi wa hilo ukoje?
And mi pia nimeiona hiyo charge sheet unayosema ya pili ambayo imemuongeza aliyekuwa meya Moshi, lakini kwa usahihi watu wachukulie ile charge sheet ya kwanza ambayo ndio iliyosomwa mahakamani. Kwa hiyo kwa kusema tu hivyo tuamini kwamba ile ya pili ni kati ya zile post ambazo zinakuwa edited na watu ambao wanajua wana edit kwa nini. Kwa hiyo kwa ufupi sio sahihi. Ambayo ni sahihi ni ile iliyosomwa mahakamani ambayo ina washtakiwa watano.
Na ili labda mtu aongeze kwenye charge sheet, taratibu huwa zinakuwaje? Ni hadi kesi iitwe kwa mara ya pili au hapa katikati anaweza akaongezwa?
Hauwezi ukamuongeza mshtakiwa kienyeji, ni lazima iwe mahakamani na ni kwa ruhusa ya mahakama kuomba, unaiomba kabisa mahakama kwamba unaomba kuamend charge na kumuongeza mshtakiwa mwingine, na ikitokea hivyo huwa ile charge inasomwa tena kwa washtakiwa wote na wana plead tena, yani wanajibu lile shtaka kama ni kweli au sio kweli.
Okay. Kitu kingine pia mitandaoni ambacho kimezua gumzo, kuna posti nyingine yenyewe imekuja ya kwanza ikaja na ya pili. Ya kwanza inaonyesha kwamba Lengai Ole Sabaya hali yake ya kiuchumi sio nzuri, ni mbaya kabisa kiasi kwamba anahitaji msaada wa mawakili kuwezeshwa kifedha, na miongoni mwa watu walioonekana kwenye hilo bango ni namba yako na jina lako linatajwa kama ndio mtu ambaye unapokea michango hiyo.
Yes.
Lakini pia ikaja posti nyingine inaonyesha kwamba ni feki, watu wapuuze. Ile posti inaonyesha kwamba wewe unapokea michango kwa namba yako ya simu, lakini pia kwa jina lako. Usahihi wa hili na wenyewe uko vipi, Fauzia?
Nashukuru kwanza umeniuliza hilo kwa sababu lilileta taharuki kubwa. Kikawaida sio, yani ni nje ya maadili ya kazi ya uwakili kuomba msaada kwa niaba ya mteja, hasa hasa mitandaoni. Kwa hiyo hiyo post kwanza haikutoka kwangu, sijui ilitoka kwa nani na kwa lengo gani. Na nilichofanya mimi baada ya kuiona ni kuweza kupost na kusema ipuuze kwa sababu ni fake, ila pia nilienda mbali zaidi na kutoa taarifa kituo cha polisi ili aliyefanya hivyo aweze kutafutwa na hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake. Kuhusu kwamba na hali mbaya kiuchumi sina hakika, lakini nachojua ni kwamba kuna watu ambao wanamtakia mema, ambao wanaona kwamba kwa sababu ana kesi nyingi wamsaidie katika kuwachangia mawakili wao. Mimi ndio ninachojua hicho, lakini kuhusu kwamba yeye ana hali mbaya kiuchumi, kwa kweli hilo sina taarifa nalo.
Katika hiyo nia njema, labda pia kuna watu wanatamani labda kumchangia, lakini wanataka kupata uhakika kwamba kama ile ya kwanza tuliambiwa ni feki, hii ya pili pia haiwezi kuwa ni feki. Labda mawakili kama mawakili nyinyi mna taarifa zozote juu ya mchango wowote, labda mnaweza kuwa hamuhusiki kwenye kuchangisha, lakini mliambiwa labda na watu fulani kwamba bana, tutakuwa na zoezi hili, na nyinyi mkasema bila kuingilia utaratibu wao, kwa sababu labda wana nia njema, waendelee nao.
Of course mi baada ya kuona ile post hiyo ambayo ilikuwa inanihusisha mimi, nilijaribu kutafuta wanafamilia na baadhi ya wanachama ambao wako wanamsapoti na kuongea nao, wakasema wao wana lengo la kumsaidia na wanatafuta mtu ambaye wanamwamini waweze kumfanya kama mtu ambaye atakuwa anapokea michango hiyo. Kwa hiyo mimi niliwashauri hilo zoezi waendelee nalo wao kama wao, lakini wasiwahusishe mawakili. Mawakili sio kazi yao kupokea michango, mawakili kazi yao ni kuwakilisha mahakamani na vitu vya kisheria. Kwa hiyo nadhani huo utaratibu uliendelea na wanafamilia nadhani walimpata mtu ambaye sasa atakuwa anawasaidia kupokea hiyo michango, na kama sio wanafamilia ni hao watu ambao wanamsapoti, ambao wanataka wao kumsaidia kwa chochote.
Kwa sababu of course japo hili linaweza ukaamua kujibu ama kutokujibu kwa sababu ya maadili yako, lakini pia kwa vyovyote vile ambavyo utaona inafaa. Katika hili changisho la pili ambalo linaonekana kwenye posters, kuna namba ambayo ni 0768 38 18 17. Jina linaonekana linaitwa Diana Amole. Labda kuna taarifa zozote ambazo labda mliambiwa na hao wenye mapenzi mema kwamba atakayehusika sasa namba yake ni hii na anaitwa mtu fulani, labda na mahusiano yake na familia au na urafiki wake na Sabaya ukoje?
Hapana, hilo hawakufika to that extent ya kuweza kutuelezea. Baada tu ya kuwashauri wao waliendelea na taratibu zao. Nadhani labda ukiweza kupata watu wanaohusika watakupa hayo majibu.
Sawa. Mimi ni kushukuru sana Wakili Fauzia.
Kwa kujiridhisha kuhusiana na swala la Lengai Ole Sabaya kuchangiwa kupitia namba hiyo ambayo inaonekana hapo ya Diana Molel, nilizungumza na ndugu wa karibu wa Lengai Ole Sabaya akadai kwamba wanafahamu wao kama familia zoezi hilo, lakini pia limeanzishwa na watu ambao wana mapenzi mema na Lengai Ole Sabaya ambao wao wanawafahamu, wengi wao wakiwa ni wanachama na makada na rafiki zake wa karibu, ambao kabla ya kuanza zoezi hilo walipewa ruhusa na Lengai Ole Sabaya mwenyewe ambaye yuko magereza, ambaye aliwaambia kwamba kwa yeyote ambaye yuko tayari kumchangia aruhusiwe kufanya hivyo kwa kuwa kuendesha kesi ni gharama. Wakili Fauzia Mustapha wakati anamaliza hivyo na kueleza kwamba ili mtu aongezwe kwenye charge sheet lazima irudi mahakamani na wao wafahamishwe Haiwezi charge sheet ikabadilishwa huku ikiwa muda wa kusikiliza shauri la charge sheet ya kwanza haujafanyiwa mabadiliko, kama ambavyo wakati kesi inaisha kusikilizwa kwa mara ya kwanza kutajwa, yani kwa mara ya kwanza Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake hawa wanne ambao walikuwa tayari wapo naye kwenye hilo shauri, mstahiki meya alikuwa meya wa manispaa ya Moshi Juma Raibu alikuwa hayupo. Lakini sasa hivi ukipiga simu ya Juma Raibu kuna wakati inakuwepo inaita haipokelewi, na kuna wakati inapokelewa alafu kuna mtu ambaye anapokea anakuambia kwamba huyu jamaa yupo hapa Nkaranga magereza, mimi ni askari magereza, ameniomba nimpokelee simu zake. Sasa unaweza ukaona kama kweli hajakamatwa, huenda anajua kinachohusiana na hizi charge sheet zote mbili. Katika hali ya kawaida ni vigumu mtu kwenda na simu hata kuwa nayo magereza au kumpa askari magereza. Kama unakamatwa, simu hiyo itabakia kwa wale wanaokamata, kama ni askari wa jeshi la polisi au ni watu wa TAKUKURU, kwa maana maafisa wa TAKUKURU. Lakini hiyo simu yake ukipiga, anayepokea anakuambia ni askari wa magereza, anajitambulisha jina kabisa, huku akisema kwamba Juma Raibu ameomba kwamba awe anapokea simu zake. Kwa hiyo kama kuna kuedit unaweza kupata picha ni nani ambaye anahusika na jambo hilo. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebaba. Kwaheri.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.